Ehe. Hii ni nini? Huu ni ushanga ambao kazi yake ni nini?
Nilikuwa nauvaa shingoni.
Unauvaa shingoni. Unazuia nini?
Yaani nauvaa yaani kama kwa ajili unamtafuta au mwanamke anamtafuta.
Kama unamtafuta mwanamke. Ehe.
Nauvaa huu.
Unauvaa huu. Yaani unamtafuta mwanamke kwa mapenzi. Unamtafuta mwanamke kwa mapenzi. Unavaa huu. Anajigonga mwenyewe. Anakuja mwenyewe.
Ndio.
Mabinti zangu. Nilishawahi kufundisha hapa, sawa eti? Mabinti nishawahi kuwafundisha. Wanasema mimi yani kijana fulani, kumbe umerogwa. Unaondoka. Vya kuwalogea ndio hivi. Niliwafundisha kabla havijaja. Leo tumevikamata vya kuwalogea mabinti. Unalogwa binti. Hivi huyu wewe ulimpendeaga nini? Kumbe kaushanga. Alafu nikadude tu ka kawaida kabisa. Kanauza dukani. Jamani mengi sana, mengine tuyaache.
Tujue. Tuyajue. Tufundishwe. Ni dawa hiyo sawa.
Mnapata nguvu ya maombi. Na mtaomba, mwaka huu mtaomba mno.
Leo tuombe.
Humu kuna nini? Hii ni mifupa ya nini? Mifupa ya nyoka. Wewe unamulika vizuri. Hii ni, hebu weka hapa. Inaweza kunizuru mimi? Namna wewe. Kunizuru. Kwa hiyo hii ni mifupa ya nyoka. Hebu ifungueni wenzetu pia waone. Nyie sio vitu vya kawaida hivi. Hii mifupa ya nyoka inatumikaje?
Ani
Inakuwa inatumika kwenye nchi zote. Yaani kama unaenda kama kuna kanisa halina nguvu, unakuja unachimbia tu kwenye mlango.
Kwa hiyo kama kanisa halina nguvu unachimbia tu pale. Yaani ili kulimaliza nguvu kanisa. Unachimbia mifupa ya nyoka. Umeelewa eti? Tunaona kanisani kuna joka, kumbe kweli lipo lishachimbiwa. Na wakati mwingine mnaona hivyo makanisani, kanisani mbona kuna, naona kama kuna joka. Wachawi wanakuja wanachimbia majoka yao kanisani ili kila ukiingia hakuna nguvu ya Mungu. Na hapa mlichimbia hapa. Hapa pakoje?
Hapa hapo tu. Yaani hapa na moto.
Pana moto. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma. Oh, tuli mugati. Tukwinoma, tukwinoma. Baba, tuli mugati mwa Yesu, tukwinoma, tukwinoma. Hiyo ndo ibada. Na hii ni nini?
nani ishikani
Mtu.
Mishipa ya mtu. Hii ni mishipa ya mtu. Mnaifanyia nini?
Yaani kama mtu kaanguka au kateleza kaanguka kwenye baiskeli. Na uchukua ule mchanga wake unaweka huko. Unamtafuta sasa. Ukipata unamuona kumuona.
Sasa anaanguka na baiskeli kwa ajali yako au?
Yaani hapo kama kateleza tu kaanguka chini.
Kwa hiyo unamuua kwa hii. Yaani anateleza ni kama ameteleza kwa baiskeli alafu anakufa. Yaani sasa unamfuata kwa hii mishipa ya mtu. Wewe umeua wangapi?
12.
12. Mishipa ya mtu. Haya, twende kazi. Alafu wanaonizuia wote kuhubiri sikonge wachawi.
Wachawi kwa kweli. Ni wachawi kabisa.
Wachawi hata kama ni mchungaji, ni mchawi tu.
Ni wachawi kabisa kwa kweli. Wanajua.
Hata hivi vitu unaweza ukalia. Mishipa ya mtu inawezekana labda ya ndugu yangu. Wale 12 labda wengine ni wa ukoo wangu. Hii ni nini?
Hii ni nani? Ni mawe.
Mawe.
Hapo ni mshipa.
Huu ni mshipa wa nini?
Ana
Kapiga.
Mshipa wa twiga. Ehe, kazi yake
Hiyo ni kama ni kumfunga mtu.
Kumfunga mtu. Unamfungaje?
Yaani kama unaenda kwenye mahospitali. Unafunga hapo.
Ili asifanyeje?
Yaani kama wale wa kupasuliwa.
Kwa kupasuliwa. Kwa hiyo unamfunga asizae ili apasuliwe. Na baada ya hapo unachukua nini?
Nachukua nani ile damu yake na beba.
Damu. Umeona nishafundisha somo la damu eh? Muielewe damu. Hata ukijikwaa sema kwa jina la Yesu, damu yangu isichukuliwe. Damu inatumikaje?
Damu inatumika, yani inakuvuta wewe mwenyewe.
Eh?
Inachukua nyota yako, kila mafanikio yako. Yaani tunakuzimisha kabisa.
Kwa damu unazimishwa mafanikio yako. Hili jiwe ni la nini? Hili jiwe na lenyewe ni hii kazi hiyo hiyo.
Hili jiwe ni nani? Ile wale madokta wale. Unafunga ufahamu wao.
Madaktari. Kwa hiyo daktari unaweza kumfunga ufahamu wake. Akachana ovyo ovyo. Dokta. Umeisoma hiyo? Unaanza kushangaa tu. Ni kama tumbo la panya, ni kama vipi? Kumbe umefungwa na hii. Umeona dokta? Mungu awasaidie sana. Yaani mwanangu, mkiwa huko mnatakiwa muwe na Mungu.